Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mkakati mpya wa Marekani wa kuunga mkono Ukraine haulengi kujaribu kurejesha udhibiti wa maeneo yake iliyopotea mwaka 2024, lakini katika ulinzi na kuimarisha kijeshi na uchumi wake. Gazeti la Washington Post limeripoti likinukuu vyanzo kutoka kwa maafisa wa Marekani. Wanasema bado wakiwa na busara kutokana na mashambulio ya mwaka jana yaliyoshindwa nchini Ukraine, utawala wa Biden unaweka pamoja mkakati mpya ambao utaondoa msisitizo wa eneo la nyuma na kulenga kuisaidia Ukraine kuzuia maendeleo mapya ya Urusi, huku ikielekea kwenye lengo la muda mrefu la kuimarisha mapigano na uchumi, gazeti hilo liliandika. Kulingana na ripoti hiyo, mpango unaojitokeza ni mabadiliko makali kutoka mwaka jana, wakati Marekani na wanajeshi wa shirika walipokimbia mafunzo na vifaa vya kisasa hadi Kiev kwa matumaini kwamba inaweza kurudisha nyuma vikosi vya Urusi haraka. Ni wazi kwamba itakuwa vigumu kwao kujaribu kuweka aina moja msukumo mkubwa katika nyanja zote ambazo walijaribu kufanya mwaka jana, afisa mkuu wa utawala aliliambia gazeti hilo, na kuongeza kuwa wazo sasa ni kuweka nafasi Ukraine kushikilia msimamo wake kwenye uwanja wa vita kwa sasa, lakini kuwaweka kwenye njia tofauti, kuwa na nguvu zaidi ifikapo mwisho wa mwaka 2024 na kuwaweka kwenye njia endelevu zaidi. Kwa mujibu wa makala hiyo, Marekani inatarajia kwamba hili litawezekana na kuungwa mkono na Ukraine na nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Uingereza na Ufaransa. Vile vile, waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kiuchumi wa nje wa Hungary Peter Szijjarto atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba na mkuu wa ofisi ya rais Andriy Yermak kujadili masuala mbalimbali kamili ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Kulingana na waziri wa Hungaria, katika mazungumzo yatakayofanyika Uzhgorod, uwezekano wa mkutano kati ya marais Viktor Orban na Vladimir Zelensky utazingatiwa. Szijjarto alithibitisha kwamba ana nia kujadili masuala muhimu zaidi ya nchi mbili, hasa suala la haki za jumuiya ya kitaifa ya Hungary huko Transcarpathia pamoja na maendeleo ya muda mrefu ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita kwingineko, ni kwamba Ukraine inapanga kuiba mali za Urusi nchini humo yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 2, anasema Alexei Polishchuk, mkuu wa idara ya pili ya nchi za CIS katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisema mipango ya Ukraine ya kutaifisha ndege mbili za Urusi aina ya AN-148 inaweza kuonekana kama wizi wa wazi, lakini mipango ya serikali ya Kiev, alisema, haikomei tu katika hili. Mwanzoni mwa mwaka 2024, mahakama kuu ya kupambana na rushwa ya Ukraine ilitoa maamuzi 32 chanya juu ya kesi kutoka kwenye wizara ya sheria kuhusu kutaifishwa kwa mali kibinafsi kutoka kwa kikundi kilichotajwa. Kesi zingine 6 zinaendelea. Kutokana na ufisadi kushamiri nchini Ukraine, ni rahisi kukisia ni wapi fedha zilizochukuliwa hatimaye zitaishia na mifuko ya nani zitaijaza. Polishchuk alisema maamuzi hayo ya kimakusudi ya Kiev hayazingatii kanuni za kimataifa za haki za kumiliki mali. Hapo awali, wizara ya sheria ya Ukraine ilisema kwamba wizara hiyo iliwasilisha kesi katika mahakama kuu ya kupambana na ufisadi ili kutaifisha na kukabidhi kwa hazina ya serikali ndege mbili za abiria aina ya AN-148-100E ambazo zinamilikiwa na kampuni ya kukodisha ya Urusi ya Ilyushin Finance.co. Kwingineko ni kwamba Urusi bado iko wazi kwa mapendekezo ya kweli ya utatuzi wa kidiplomasia wa hali inayozunguka Ukraine, anasema Alexei Polishchuk, mkuu wa idara ya pili ya nchi za CIS katika wizara ya mambo ya nje ya Urusi. Alisema hakuna matumaini sasa kwamba nchi za magharibi zitabadilisha mtazamo wake kwa makazi ya Ukraine. Uongozi wa sasa wa Kiev ni vibaraka, kwanza kabisa wa Washington, London na Brussels. Wananufaika kwa kuzidisha mgogoro wa Ukraine ambao wanaotumia sio tu kujaribu kutimiza lengo la kuisababishia Urusi ushindi wa kimkakati, bali pia kutekeleza hatua ambazo zinalenga kudhoofisha uchumi wa washindani wao katika bara la Ulaya ambao wameathiriwa na tishio la Urusi na hawatambui matishio halisi kwa usalama wao. Kwa upande wake, Urusi daima imesalia wazi kwa mapendekezo ya kweli kuhusu jinsi ya kuondokana na mgogoro wa sasa kupitia mbinu za kisiasa na kidiplomasia, alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Belarus Alexander Lukashenko wanashiriki kupitia kiunga cha video katika sherehe ya kuweka katika operesheni ya majaribio kituo kipya cha msimu wa baridi kwenye kituo cha utafiti cha Vostok huko Antarctica. Waziri wa maliasili Alexander Kuzlov, mkurugenzi mtendaji wa Novatek Leonid Mikhelson, mkurugenzi mkuu wa Zaprom Yuri Vodopyanov na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti ya Arctic na Antarctic Alexandra Markov pia wanashiriki kwenye sherehe ya kuzindua kituo hicho.
wakiripoti kuhusu uzinduzi wake kupitia video. Ujenzi wa kambi mpya majira ya baridi kwenye kituo cha utafiti ni mradi wa bendera wa Urusi katika eneo la Antarctic na mfano wa ushirikiano wa mafanikio wa umma na binafsi. Vile vile, afisa wa ulinzi wa Marekani hakuthibitisha lakini pia kukanusha ripoti ambapo Marekani inasemekana kuwa inakusudia kuweka silaha zake za nyuklia kwenye eneo la Uingereza. Marekani mara kwa mara huboresha vituo vyake vya kijeshi katika mataifa washirika. Nyaraka za bajeti ya utawala ambazo hazijaainishwa mara nyingi huambatana na shughuli hizo. Nyaraka hizi hazitabiriki wala hazikusudiwi kufichua mkao wowote maalum au maelezo ya msingi. Ni sera ya Marekani kutothibitisha wala kuthibitisha kukataa kuwepo au kutokuwepo kwa silaha za nyuklia katika eneo lolote la jumla au maalum, afisa wa ulinzi alisema. Gazeti la Daily Telegraph lilisema kwenye makala yake kwamba wanahabari wake wamepata katika hati za Pentagon kutajwa upya kwa mpango ambao unaweza kutoa uwekaji wa zana za nyuklia katika kambi ya kijeshi ya Lakenheath katika kaunti ya Suffolk. Gazeti tayari limeripoti uwezekano kama huo hapo awali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikurudishe sasa kwenye uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba mtu mmoja ameuawa na mwingine mmoja kujeruhiwa kutokana na shambulio la makombora la Ukraine kwenye eneo la Novaya Kakhovka katika mkoa wa Kherson. Gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema. Kulingana na Saldo, Novaya Kakhovka imepigwa makombora na wanajeshi wa Ukraine kwa siku ya pili mfululizo. Mwanamke mmoja alijeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani mnamo Januari 27. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamepiga maghala risasi na mafuta ya Ukraine kwenye maeneo ya Dnipropetrovsk na Zaporizhzhia, wizara ya ulinzi imesema. Kwa kuongezea, vitengo 118 vya silaha katika nafasi za kurusha, wafanyakazi na vifaa vya kijeshi viligongwa katika maeneo 137. Tukisalia kwenye eneo hilo hilo la kivita, katika taarifa ambazo vyombo vya magharibi huwa wanaficha au kufikishi namna ambavyo ilivyo, wanajeshi wa Urusi wamezima shambulio la jeshi la Ukraine kwenye eneo la Pritunoe katika muda wa saa 24 zilizopita na pia kuwashinda adui kwenye eneo la Novomihailovka katika eneo la kusini la Donetsk, wizara ya ulinzi imeripoti. Taarifa yao inasema kwenye eneo la kusini la Donetsk, vitengo vya kundi la vita vya mashariki vilivyoungwa mkono na risasi vilizuia shambulio kutoka kwenye kikosi cha 128 cha ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Pritunoe, mkoa wa Zaporizhzhia, na askari wa kikosi cha 79 cha jeshi la Ukraine cha kupigana kwenye eneo la Novomihailovka la Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza wanajeshi 55 na mtambo wa D-30 kwenye eneo la Kherson katika siku iliyopita. Wizara inasema hadi wanajeshi 55 wa Ukraine, magari manne na mtambo wa Howitzer D-30 ziliharibiwa kwenye eneo la Kherson, ambapo vitengo vya brigade za 35 za Marine na 121 zilipigwa karibu na makazi ya Zolotaya Balka na Lvov ya mkoa wa Kherson. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwenye kupata zile taarifa makinifu, ni kwamba kundi la vita la Urusi Magharibi limeboresha hali kwenye mstari wa mbele kwenye eneo la Kupiansk katika saa 24 zilizopita. Kundi hilo la vita la Magharibi pia limezuia mashambulizi ya sita ya Ukraine kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita, na Ukraine amepoteza hadi askari 150 na vitengo vinne vya vifaa vya kijeshi, wizara hiyo iliongeza. Vile vile, wizara ya ulinzi ya taifa la Urusi inasema kundi la vita la wanajeshi wa Urusi Kusini limerudisha nyuma mashambulizi matatu kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Donetsk katika muda wa saa 24 zilizopita. Adui amepoteza hadi wanajeshi 330 na vipande 9 vya vifaa vya kijeshi pamoja na kituo cha vita vya electronic. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Shumi, Kirovo, Georgievka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Tukisalia hapo hapo tena katika uwanja wa kivita, wanajeshi wa anga wa Urusi wamerusha roketi tatu za HIMARS na Uragan pamoja na kuharibu UAV 28 za jeshi la Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita, wizara imeripoti. Kwa kuongezea, kulingana na wizara hiyo, ndege 28 za Ukraine ziliharibiwa karibu na makazi ya Vodanoe, Bologorovka, Merinka, Yampolovka, Sponoe, Peski ya Jamhuri ya Watu Donetsk, Privoli, Novozimanenka, Shipilovka na Jamhuri ya Watu Lugansk. Pia kwenye eneo la Novaya Mayachka katika mkoa wa Kherson pamoja na Olshna na Gobrievka katika mkoa wa Kharkov. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi wamevishinda vitengo vya jeshi la Ukraine katika eneo la Robotino na Verbovoe pamoja na Nestorianka na Kremenskoye katika eneo la Zaporizhzhia katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeidungua ndege isiyo na rubani ya mrengo wa kudumu kwenye wilaya ya Unecha katika mkoa wa Bryansk wa Urusi. Gavana wa eneo hilo Alexander Bogomaz ameandika kwenye chaneli yake ya Telegram na kuongeza kuwa hakukuwa na majeruhi. Kulingana na gavana huyo, vipande vya ndege isiyo na rubani iliyoharibiwa viliharibu plasta jengo la makazi, wahudumu wa kwanza na huduma za dharura wanafanya kazi kwenye tovuti, Bogomaz aliripoti. Vile vile vikosi vya kundi la kivita la Urusi Magharibi vimezuia jumla mashambulizi matano ya makundi kutoka kwenye brigedi mbili za Ukraine katika mkoa wa Kharkov na Jamhuri ya Watu Donetsk. Sergei Zabinski, msemaji kundi la vita, anasema. Zabinski pia alisema mifumo mikubwa ya urushaji ya wafanya mashambulizi wa kundi hilo la vita walisababisha mashambulizi matatu kwenye maeneo yenye nguvu kutoka kwenye kikosi cha mitambo cha 60 cha Ukraine kwenye eneo la Tabayevka katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.